Hata huyo aliyedhulumu wananchi milioni 50 wanasemekana wametoweka, watafuteni waje walipe fedha za wananchi, wasituletee hapa habari ya kutuletea kiwingu sisi. Ndani ya miezi 6 inayokuja, changamoto ya umeme nchi hii itakuwa imepungua sana.
Ni sehemu ya maagizo ya naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akiongea na wananchi wa wilaya ya Ngara iliyopo mkoani Kagera. Na hii ni baada ya kufanya zoezi la kuwasha umeme katika kijiji cha Ntanga na shule ya sekondari ya Rusumo B.
Wananchi hawa tumeambiwa na mheshimiwa mbunge walikuwa wanatumia umeme kutoka kwa kampuni binafsi. Kwa siku moja wanatumia shilingi 5,000. Maana yake kwa mwezi wanatumia shilingi 150,000. Kwa kipato cha wananchi hawa wa kawaida, hizo ni fedha nyingi sana. Serikali kazi yake ni kuwapunguzia machungu wananchi na kuwafanya waishi maisha rahisi na mwisho wa siku waweze kujiletea maendeleo. Tumeleta umeme hapa Ntanga, tutapeleka umeme na maeneo mengine. Nia yetu ni kuwafanya Watanzania waweze kupata huduma iliyo bora zaidi. Na nataka niwaombe tena na tena wenzangu tulio wizarani, tulio serikalini, kazi yetu kubwa ni kuwafata wananchi vijijini, tuwasikilize shida zao. Kama wanahitaji umeme tuwapelekee, kama wanahitaji maji tupambane yapatikane, wanahitaji barabara ipatikane. Ninataka nikuombe Mheshimiwa Ruhono, haya yote uliyoyazungumza tunayafanyia kazi. Hata huyo aliyedhulumu wananchi milioni 50, kampuni ya madini, na mimi nimekaa pale madini muda mrefu, nataka nikuhakikishie kwamba tutamtafuta mahali alipo. Wale waliodhulumu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya huko hapa, wakati wamekuja hapa unawafahamu, wanasemekana wametoweka, watafuteni waje walipe fedha za wananchi, wasituletee hapa habari ya kutuletea kiwingu sisi. Sisi tunachotaka wananchi wetu wapate fedha zao. Serikali ipo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, wala watu wa Ngara wasijione ni watu wanaonyanyasika. Hapana, hii ni serikali yenu, ni serikali inayowajali. Serikali inatambua kuna Washubi, inatambua kuna Wahangaza, inatambua kuna watu wa Bugufi, na inawatambua kila mmoja mmoja, wewe na nasaba yako unakaa wapi. Nia yetu ni kuwafanya watu wa Ngara mpate umeme wa uhakika, na mimi nawaambia ndani ya miezi 6 inayokuja changamoto ya umeme nchi hii itakuwa imepungua sana. Na rais anachotaka ni kuona kero ya kukatika katika kwa umeme basi tunaikomesha ama tunaipunguza kwa kiasi ambacho wananchi hawatagundua kama kuna shida ya umeme. Ngara oye! Kwa mkandarasi na kupongeza sana kazi ulizofanya. Tumeenda Biharamulo umefanya kazi nzuri, tumekuja Ngara umefanya kazi nzuri. Leo nakupongeza sana kwa kazi nzuri. Nataka nikuhakikishie kwamba kama una madeni yoyote, sisi hatuna changamoto ya fedha ya kulipa. Fedha ipo, utalipwa kwa wakati. Fanya kazi yako. Na niwaombe TANESCO, niwaombe na watu wa REA. Kuna mchezo ambao mimi nauona hauna afya kwa watu wetu. Nchi hii tulihamasisha ujenzi wa viwanda, viwanda vya kujenga, vya kuzalisha vifaa kwa ajili ya umeme. Lakini utaona muda mwingi tunajishughulisha na kununua vifaa nje ya nchi. Tunatumia dola nyingi kuagiza vifaa vya umeme wakati tunavyo viwanda viko ndani. Natamani mvijengee uwezo viwanda vyetu vya ndani viweze kuzalisha zaidi ili tupate hivyo vifaa, tukuze uchumi wa watu wetu. Viwanda hivi vimejengwa, kazi yake ni kusupply vifaa vya umeme kwa TANESCO na REA na wakandarasi waliopo. Sasa mkiwaacha wa ndani mkatafuta wa nje, halafu hao wa nje baadaye waje wauze hapa, sisi tunageuka soko wakati tuna rasilimali zetu, itakuwa sio sawa.